Hali gani mpenzi mtazamaji wa COS 1 TV, karibu katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Bado tuko mtaani, tunaendelea kung'amua vitu mbalimbali, lakini ufahamu wa jamii na mtu mmoja mmoja kuhusiana na fursa ni nini, na kama tulivyoada kwamba leo hii tupo na mdau mmoja ambaye yuko katika maeneo haya ili tuweze kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na fursa ni nini. Lakini kubwa zaidi tu ni kwamba mpenzi mtazamaji, ni kwamba kama ulikuwa bado huja subscribe kwenye channel yetu, hakikisha unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vinavyoendelea. Lakini usisahau kushare na wengine, usisahau kudondosha comment yako hapo chini kwa ajili ya kupata maoni yako mbalimbali ambayo yanaweza kuhusisha katika kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Twende pamoja ili tuweze kusikia nini kinaendelea kupitia kwa ufahamu wa watu mbalimbali kwa ajili ya kipindi hiki cha Fursa Plus Plus. Naam, sasa tuko katika eneo hili ambalo kuna biashara mayai na dada yetu hapa kwa ajili ya kuweza kupata stori mbili tatu zinazohusiana na fursa ni nini. Na tuko hapa ili tuweze kusikia maoni yake, pia anafahamu nini kuhusu fursa na mambo mengine kama hayo. Lakini kabla yote basi tuweze kutambua uwepo wako dadangu, habari ya kazi?
Njema, nashukuru.
Aisee, unaongea na Frank Mtaha kutoka COS 1 TV. Si unaitwa nani?
Majina yangu kamili naitwa Fatihiya Jarufu Kitefu.
Fatia. Asante sana. Hebu tuambie sasa, unafahamu nini kuhusu fursa au fursa ni nini kwa jinsi unavyofahamu?
Aha, kwa uelewa wangu nafahamu kwamba fursa ni nafasi ambayo mtu anakuwa ameipata aidha kwa kuona, kusikia ama imemtokea yenyewe kama yenyewe anaishuhudia ama anakuwa ameikamata kwa wakati huo.
Okay. Sasa upande wako labda unaweza kuwaambia watazamaji ni nini ambacho kilikusukuma labda ukaingia katika biashara ya kuuza mayai katika maeneo kama haya? Kwa nini usichague biashara nyingine? Kuna biashara nyingi zimetapakaa katika maeneo mbalimbali. Kwa nini ulichagua mayai?
Aha, mimi binafsi niliiona hiyo fursa kama ambavyo unasema. Nilitembelea eneo hili kwa mara ya kwanza, nikajionea kwamba kuna biashara nyingi zipo zinafanyika maeneo haya. Ni eneo ambalo limezungukwa sana na wafanyabiashara wa chipsi. Kwa hivyo nikaona hawa wafanyabiashara wa chipsi lazima watakuwa wanahusiana na biashara ya mayai. Kwa hivyo nikaona ni nafasi pekee ya mimi sasa niweke duka la mayai ili wateja wangu wakuu au wadau wangu wawe hawa ni wapika chipsi, sasa watatoka hapo waje kwangu hapa karibu wapate mayai wafanye biashara yao. Kwa hiyo mimi nafanya biashara na wao wafanye biashara.
Labda hebu tueleze sasa, katika mazingira kama haya, changamoto ambazo unakumbana nazo kupitia kwenye hii biashara. Tunaamini kabisa unazungukwa na watu wengi. Changamoto kuu ni nini hasa?
Changamoto ni upatikanaji tu wa bidhaa yenyewe. Bidhaa kwa kipindi kifupi kilichopita cha mwezi wa 11 kwa 12 mpaka sasa Januari, uzalishaji wa mayai umekuwa ni mdogo sana, ila uhitaji umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunajikuta sasa sisi wauzaji au walanguaji bidhaa ile tunanyang'anyiana kwa sababu tuko wengi. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa, bidhaa haipatikani.
Unadhani ni kwa nini labda kwa kipindi hiki uhitaji wa mayai umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko mwanzo, wakati hata mara ya kwanza mayai yalikuwa ni mengi, lakini sasa hivi imekuwa hivyo?
Aha, kipindi cha nyuma mayai yalikuwa ni mengi na uhitaji ulikuwa ni mkubwa, kwa hiyo yalikuwa yanajitosheleza. Lakini kwa sasa uhitaji wa bidhaa umekuwa ni mkubwa, lakini bidhaa haipatikani. Njia mojawapo ambayo mimi binafsi ambayo naifahamu ni kuwa kipindi cha nyuma kabla ya mwishoni mwa mwaka jana mpaka kuja mwaka huu, mayai yalikuwa yanaruhusa pia ya kutoka nje ya Tanzania na yakaja Tanzania, watu wakaweza kujipatia bidhaa na wakafanya biashara. Lakini kuanzia mwishoni mwa mwaka jana mpaka hivi kumekuwa na zuio ambalo linasema kwamba mayai hayaruhusiwi kutoka nje ya Tanzania kuja Tanzania na ya kutoka Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo baada ya hilo zuio ni kuwa sasa ile bidhaa ambayo iko tu hapa Tanzania au ambayo tunayo hapa ndani inayotuzunguka kwa wafugaji wetu wanaotuzunguka imekuwa haitutoshelezi. Kwa hiyo tunanyang'anyiana na bidhaa imekuwa inahitajika kwa wingi alafu haipatikani. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo mpaka sasa.
Sawa, sasa kama mdau wa biashara hii ya mayai na unaona kabisa kwamba changamoto kubwa ni upatikanaji wa bidhaa, unaishauri nini sekta husika au watu husika ambao wanahusika na uzalishaji wa mayai ili kuweza kutatua hii changamoto ya upatikanaji wa bidhaa?
Ni washauri tu na pengine waongeze uzalishaji kwa sababu biashara ya hii biashara wanaoifanya wao wafugaji inalipa na inahitajika. Kwa hiyo wajiongeze. Kama walikuwa wanafuga kuku wachache basi wafuge wengi, wazalishe kwa wingi kwa sababu bidhaa inahitajika na sokoni inatakikana.
Okay.
Ndio ushauri.
Na unadhani labda baada ya zuio la mayai kutoka nje kuweza kuingia ndani na kutoka ndani kutoka nje, unadhani imesaidia vipi kwa nyinyi wajasiriamali kuweza kufanya biashara kwa uhuru, au kuna changamoto nyingine yoyote kutokana na hilo zuio nje ya hii ya upatikanaji wa bidhaa?
Hapana, siwezi nikasema kwamba labda serikali imekosea au imepatia, kwa sababu vigezo na sababu na kilichowapelekea wao kuzuia, wao ndo wanafahamu. Inawezekana labda ni sababu za kiusalama, inawezekana labda ni sababu za kiafya. Kwa hivyo kama ni sababu za kiafya au aidha za kiusalama, basi mamlaka husika wayashughulikie yale ambao wanahisi kwamba haya ni tatizo, wayatoe yasiwe tatizo au wayarekebishe, wayatengeneze ili ile bidhaa basi iendelee kuzunguka kama ilivyokuwa mwanzo na ikawa sio changamoto, ipatikane kwa wingi, lakini kwa njia zinazotakikana na kwa njia ya usalama. Basi mimi nadhani tatizo litakuwa limekwisha.
Asante. Sasa kama mfanya biashara, nadhani kabisa kwamba kibinafsi tunakuaga na ile huruka ya kwamba tunatamani kuingia kwenye mafanikio fulani fulani ya mtu mwingine. Hebu tuambie, ni nani anakuhamasisha kufikia mafanikio yake? Ni mfanya biashara gani ambaye unaona kabisa kwamba ndoto zako zinatamani kufikia kiwango alichonacho yeye binafsi na anakuhamasisha leo hii kujituma ili kuweza kufikia katika hiyo stage?
Okay, wapo wengi, lakini kwa sababu ya uzalendo na uzawa, mimi napenda kuwasifia Watanzania wenzangu, wazalendo wenzangu.
Sawa sawa.
Hasa hasa kina mama, watafutaji wanaojituma, na ndio maana na mimi pia nikaingia kwenye kujituma na kutafuta. Navutiwa sana na mwanamama mmoja anaitwa Maznat. Ni mama ambaye anajihusisha na mambo ya urembo, anajihusisha na mambo ya kushona. Nafahamu kidogo ka historia kake, alianza kushona akitumia cherehani tena akitumia miguu yeye mwenyewe kwa cherehani moja. Lakini kaenda kaenda, amejituma, amejitahidi, leo hii ni mwanamitindo mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa ambaye anatambulika Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi navutiwa sana sana na Mama Maznat.
Sasa mfano ukipata nafasi ya kwamba siku moja umekutanishwa moja kwa moja na mama Naznat Maznat, okay? Umepata nafasi ya kupiga naye story. Unadhani ni nini hasa cha kwanza ambacho unaweza kushare naye idea kupitia biashara?
Mimi nitakachopenda kuzungumza naye ama nimuombe ajaribu kunipa ule uzoefu wake katika kujiamini, kujituma, kukabiliana na changamoto, kutokukata tamaa. Yeye anakabiliana vipi na hivyo vitu na mpaka amefika hapo, kwa sababu mimi naamini huko alikotoka kwenye kuanzia cherehani moja ya kusukuma kwa miguu, amekutana na vikwazo vingi sana, amekutana na mambo mengi sana, alikatishwa tamaa sana, lakini sijui ni nini kimemfanya alivumilia na mpaka akafika hapo alipo. Natamani sana kujua kwamba hivi alikuwa anaishije, hivi alikuwa anafanyaje, alikuwa anajichukulia kwanza, alikuwa anajichukuliaje, alijiamini kiasi gani kwamba hiki kitu ninachokifanya nitakifanya na itafika sehemu, nitafika mahala ambapo ninapopataka. Leo hii ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hivyo mimi nitataka anipe siri yake kwamba hivi alikuwa anakabiliana vipi na hizi changamoto, aliwezawezaje kutoka hapo alipokuwa kwenye chini kabisa mpaka leo hii yuko hapo juu.
Na ni kwamba nini tofauti iliyopo kati ya ajira na kazi? Kuna tofauti gani katika hayo maneno?
Okay, kwa uelewa wangu mimi, tofauti kati ya ajira na kujiajiri, kuajiriwa inakuwa kama vile umekuwa limited. Mwajiri atataka ufanye moja, mbili, tatu kwa matakwa yake, kwa system yake, kwa sheria zake na kanuni zake. Lakini mimi binafsi pia, japo hata biashara ina kanuni zake na taratibu zake na sheria zake, lakini mimi najiona kwamba niko huru sana. Naweza nikaamua tu kwamba mimi sasa biashara yangu nitaifungua kuanzia saa 4 asubuhi nikafunga saa 10 jioni. Tofauti na mwajiri, akikuajiri atakwambia ufungue saa 2 asubuhi ufunge saa 11 jioni. Kwa hiyo hapa katikati hata kama nina dharura, mimi binafsi kwa uhuru wa biashara yangu naweza nikafunga muda wowote nikafanya mambo yangu. Lakini kama ni swala la kuajiriwa, itabidi nifuate vile vile mwajiri alivyosema. Siwezi kukiuka. Kwa hiyo nafikiri tofauti iko hapo tu.
Basi dadangu, nikupe pasa nafasi ya kuweza kueleza kwa upana zaidi kuhusiana na biashara yako na namna gani mteja wako anaweza kukufikia ili aweze kupata bidhaa yako moja kwa moja.
Okay, nashukuru sana. Mimi napatikana hapa Mbagala Rangi Tatu, jirani kabisa na terminal ya Rangi Tatu, ama opposite na duka kubwa la madawa linaitwa Unguja Farmers. Ama mteja anaweza akanipigia simu kwa 0621 033 915. Kwa hivyo biashara yangu mimi naifanya kwa wateja kuja hapa dukani, lakini pia kwa anayehitaji akinipigia kwa namba hizo naweza kupeleka mayai hapo anapoyahitaji.
Na umbali wako sasa wa kutoa mayai kutoka sehemu ya ofisi kwenda kumpelekea mteja, unakuwa una limit au kwamba hata kama mtu yuko Kariakoo ana uwezo wa kwenda kupelekewa mayai?
Hapana, kwa sasa plani yangu ninahudumia watu ambao wanaizunguka walioko Mbagala na wanaoizunguka Mbagala. Kwa mfano watu wa Mtoni, watu wa Mgeni Nani, watu wa Mbagala hii ya hapa karibu karibu, lakini maeneo kama ya Mzinga, Kongowe, Maeneo kama ya yani ni ya around Mbagala na maeneo ambayo yanaizunguka Mbagala kwa sasa, lakini nina mpango au na plani ya kuwa baada ya hapo naweza nikasupply mzigo hata kwa watu ambao wako Mbezi Beach, kwa mtu ambaye yuko Kimara, kwa mtu ambaye yuko Kongowe, kwa mtu ambaye yuko Mbande, kwa mtu ambaye yuko Kigamboni. Kwa hiyo ninaweza kufanya hiyo shughuli kwa hapo baadaye, kwa mipango yangu na plani zangu zikikamilika, lengo langu ni hilo.
Okay. Sasa nikushukuru sana dadangu kwa ushirikiano wako, lakini pia nikushukuru mtazamaji kwamba wewe unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia COS 1 TV. Unajaribu kuona sasa ni namna gani ambapo unajifunza kupitia kwa watu mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo tunaendelea navyo, hususan kwenye upande wa fursa, kwamba unafahamu nini na wanafahamu nini, nini ambacho unakifanya kwa ajili ya wakati huu. Basi niendelee tu kusihi kwamba endelea kuwa pamoja na sisi katika vipindi vinavyoendelea, usitoke, kwa sababu humo kuna mambo mengi ya kujifunza kwa ajili yako, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu wengine. Hii ni Fursa Plus Plus, tuendelee kuwa pamoja. Asanteni.